Hapa katika gazeti la Habari Leo likiandika Tanzania yapangwa kuadhimisha bora
Sasa tukirudi tutazungumzia ujio, sawa eh?
Sasa
kusini, yateuliwa miongoni mwa nchi nane za mfano duniani kufanya mabadiliko katika afya, elimu na maji.
Ujio wa kiongozi, si ndio? Mhm.
Ningependa kabla sijafika pale niongee.
Ya nishati kuboresha fursa za kulinda amani. Hiyo ndio habari kubwa kabisa imepamba katika gazeti la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha askari wa bunge wakiwa wamebeba sanduku iliyohifadhi mwili aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma Selina Kombani aliyefariki juzi nchini India alikokuwa akipata matibabu na kurejeshwa hapo jana. Habari nyingine, Magufuli akosoa mawaziri wanaopora sifa za rais, asema mafanikio yote ni ya rais aliyewateua na aomba Mungu asipate kiburi baada ya kuchaguliwa. Na hapa simanzi Kombani arejeshwa nyumbani. Gazeti la Majira lenyewe habari kubwa likiandika Lowassa tikisa hai Magufuli Shinyanga, na hapa habari picha zikionyesha wagombea hao wakinadi sera zao kwa wananchi. Twaweza wazijibu tuhuma za Ukawa ya vitaka vyama vikazebuti kunadi sera kwa wapiga kura. ACT yaahidi kufufua viwanda kusini. Gazeti la Mzalendo limeandika awapasha wabaya hawako kwenye vyama vingine tu, hata humu ndani ya CCM wamo. Hiyo ni kauli ya mgombea urais Dr. John Magufuli kupitia CCM, na hapa habari picha ikionyesha matukio tofauti ya mgombea huyo akizungumza na wananchi huko katika mji wa Shinyanga. Habari nyingine, Samia asema wazee msiwe na hofu na mwili wa waziri Kombani wa wasili. Gazeti la Nipashe, Magufuli awataja wasaliti. Kuna baadhi ya wana CCM wanatuhujumu sana, wengine na wajua hata majina yao kwa bahati nzuri. Sumaya ataka CCM itoswe, na hapa ikiambatana na picha yake mgombea huyo kupitia mwavuli wa Ukawa Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wa mji wa Bomang'ombe katika mkutano wake wa kampeni. Gazeti la Jambo Leo likiandika TANESCO yaeleza sababu za kukatika umeme, lakini Magufuli ashtuka. Mwanazuoni Uingereza atabiria CCM ushindi. Lowassa ahidi uongozi uliotukuka. Tuangazie basi kurasa za michezo kwa haraka haraka. Gazeti hili la Spoti Leo likiandika Tambwe afuata rekodi za Kizota Achina Okwi, wamenyoka, mashabiki waimba Simba sio haramu kwa Yanga. Naam, ni mchezo wa jana huo. Lakini Man U yakaa penyewe, Arsenal yaua City hoi. Spoti Starehe likiandika Yanga wabaya wamekataa, Tambwe ni shida, Busungu acha apite. Ni mtanange huo wa jana, magazeti yakiwa na vichwa tofauti. Lakini Simba Sport Club waanza kushikana uchawi, dogo Matial moto. Gazeti la Lete Raha Ea Yanga yaua mnyama ikipaa pointi 12. Azam City pressure pressure, dunia itajua akistaafu, lakini Kerry ajutia nafasi. Man United top 1 England. Na tumalizie na Star Sport lenyewe likiandika tunajichapia tu da tumekatwa vibaya. Arsenal yaua 5-2, Man City yapigwa 4-1, United Liverpool za takata. Rahel, vichwa tofauti hivyo vya magazeti. Nikimalizia na kurasa hizi za Star za magazeti yanaandika habari za michezo, bila shaka umejisikia umejionea mwenyewe.